Zilizopo sasa, bado kama nchi tulihitaji kuwa na mfumo wa kuweza kurahisisha ni kutambua eneo mwananchi alipo, kutambua eneo ambalo linatolea huduma mbalimbali na ikiwemo huduma za kibiashara. Kwa hiyo mfumo huu ni madhubuti kabisa, unasaidia huduma mbalimbali ambazo zinaweza zikatolewa ikiwemo masuala ya huduma za dharura kama magari ya wagonjwa, ni kuzima moto, uokoaji na huduma nyinginezo za kiutalii. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto hiyo ya mwanzo ambayo nimesema kwamba tulikuwa kama nchi hatuwezi kutambua anwani ya makazi, na kwa lengo la kutimiza dira mbalimbali, dira ya maendeleo ya taifa, malengo endelevu, sera na maelekezo mbalimbali ya viongozi, serikali kupitia wizara hii ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inaratibu utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ambao pamoja na manufaa mengine ambayo nimekwisha yasema hapo awali, unaweza kumtambulisha kila mwananchi mahali alipo kwa kutumia namba ya nyumba, jina la barabara, namba maalum ya kata maarufu kama postcode. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2022 kama mnavyokumbuka, iliamuliwa kutekeleza operation ya anwani za makazi. Operesheni hii kama mnakumbuka ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ilikuwa tarehe 8 Februari mwaka 2022. Operesheni hii kama mnakumbuka ilifanyika nchi nzima na ilichukua miezi mitatu, na mpaka operesheni hii inakamilika mwezi Juni mwaka 2022, jumla ya anwani milioni 12.3 zilikuwa zimekwisha kusanywa. Kati ya hizo katika mkoa wetu wa Arusha, anwani zilizokusanywa ilikuwa anwani 442,912. Hizo ndizo zilizokusanywa wakati wa operation hii iliyofanyika mwaka 2012. Kama mnavyojua, anwani hizi zinabadilika mara kwa mara kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo maendeleo ambayo yanaendelea kutokea. Watu wanahama kutoka makazi moja kwenda sehemu nyingine, nyumba mpya zinajengwa. Kwa hiyo kumekuwepo na maendeleo mbalimbali. Kwa msingi huo ikaonekana ni vyema sasa ifanyike operation maalum ya kufanya uhakiki wa anwani za makazi, ikiwa na maana kwamba kuboresha zile anwani ambazo tulizichukua mwaka 2012, lakini vile vile kuchukua anwani mpya kutokana na maendeleo mbalimbali ambayo yanaendelea basically hapa nchini na hususan mkoa wetu huu, mkoa wetu wa Arusha. Kutokana na sababu hizo, wizara inaratibu programu ya uhakiki ya kuhuisha taarifa za anwani na makazi katika mazingira endelevu ili ziweze kuleta tija kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Kama nakumbuka mwaka 2023 kwenye Arusha tulishawahi kuja kwa zoezi hili, lakini tukafanya tu halmashauri mbili. Tulikuwa halmashauri ya jiji la Arusha na wilaya ya Meru, tulifanyika mwaka 2023. Lakini ambacho kinafanyika leo sasa ni uzinduzi kwa mkoa mzima, na ni mara ya kwanza kama wizara tumeendesha operesheni kwa mkoa mzima. Kwa hiyo hii ni uhakiki ambao unafanyika kwa mara ya kwanza kwa mkoa mzima. Ndugu mgeni rasmi, zoezi la uhakiki unaokwenda kulifungua hivi punde unatarajiwa utaanza katika hizo halmashauri sita katika mkoa huu ambayo ni jiji la Arusha, wilaya ya Arusha, Ngorongoro, Monduli, Karatu na Loliondo. Zoezi hili litatanguliwa na mafunzo ya siku mbili kwa wenye viti na watendaji wa kata, mtaa na vijiji katika halmashauri na kufuatiwa na siku 10 za kazi ya uwandani. Siku 10 zitakuwa ndio tunasema ile field work, itakuwa ya siku 10 kwa ajili ya kutekeleza zoezi hilo. Kumbe zoezi hili la muda wa siku 12, siku 2 zitakuwa za maandalizi na mafunzo, lakini siku 10 zitakuwa kufanya zoezi husika. Moja ya jukumu la wenyeviti wa mtaa ama vijiji ni kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika zoezi hili. Aidha, kupitia zoezi hili tunatarajia taarifa zote za anwani zikiwemo mpangilio wa namba ya nyumba, majina ya barabara, taarifa za wananchi, majengo na huduma zilizopo zinahuishwa kikamilifu. Na katika zoezi hili tunategemea vile vile watendaji watawahimiza wananchi wakati wanasajili Na wanawahimiza wananchi waweze kutumia huduma mbalimbali zilizopo hili na linginelo. Kuna barua ya utambulisho ambayo itaelezwa hapo baadaye katika mafunzo. Ndugu mgeni rasmi, wizara imeandaa timu ya wataalamu zinazojumuisha wataalamu wa mikoa, wilaya na halmashauri ambazo zitagawanywa katika halmashauri zote sita, ni kwa lengo la kujenga uwezo kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika katika muda uliopangwa. Ndugu mgeni rasmi, ufunguzi unaofanyika leo utakwenda sambamba na utoaji wa mafunzo kwa washiriki, ambao mada ambazo zitawasilishwa leo baada ya zoezi la ufunguzi ni mada kuu nne. Mada ya kwanza itahusu utambuzi na utoaji wa majina ya barabara na nambari za anwani. Mada ya pili itahusu mfumo wa kidigitali wa anwani za makazi, ili waweze kutambua mfumo huo na namna gani mfumo unaweza kutumika na ambao unapatikana hata kwenye vishikwambi vyetu, amini kwenye simu za kawaida mpaka kwenye simu ya vitochi. Mfumo huu wa kidigitali mtu anaweza akaomba huduma. Mada ya tatu itahusu kupata uelewa wa maswali yatakayotumika kwenye kukusanya taarifa za anwani na makazi, na mada ya nne ya mwisho ambayo itawasilishwa leo itakuwa utaratibu wa kusajili na kuhakiki majina ya barabara. Lengo la kutoa mada hizi ni kuhakikisha washiriki wanakuwa na uelewa wa pamoja kabla ya kuanza zoezi hilo la uhakiki.
Naomba niwapongeze kwa dhati kabisa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwanza kwa kuendelea kusimamia vyema zoezi hili, na pili kwa uamuzi sahihi wa kuja Arusha na kufanya zoezi hili kwenye halmashauri sita kwa mara ya kwanza. Tuwapigie makofi wizara kwa kazi kubwa. Hii ni heshima kubwa ambayo mmeupa mkoa wetu wa Arusha, lakini nipende kuambia kuwa hamjakosea kufanya hivyo ndani ya mkoa huu na kwa halmashauri mlizozichagua kuanza nazo. Hakika mmetambua na kuthamini mchango wa mkoa huu katika uchumi wa nchi, na niseme tena asanteni sana kwa maamuzi hayo mazuri. Ndugu washiriki, nimesikia hapa kuwa wapo viongozi wetu wenye viti wa mitaa. Kiupekee napowaona wenye viti wa mitaa sehemu yoyote katika nchi hii napata amani sana, na kiupekee naomba wenye viti tuwapigie makofi kwa dhati kabisa. Wenye viti wamekuwa ndio wasimamizi wa karibu wa ulinzi na usalama katika maeneo wanayofanyia kazi, lakini wenye viti wa mitaa vile vile ndio wanaosukuma gurudumu la maendeleo la kuangalia ni hatua gani katika eneo lake la utawala, area of jurisdiction, ni eneo lipi ambalo linatakiwa lipewe kipaumbele katika swala zima la maendeleo. Kwa hiyo naomba niseme kwamba tunatambua na kuheshimu michango yenu katika kufanikisha suala hili la anwani za makazi, mkishirikiana kwa ukaribu sana na watendaji wa mitaa pamoja na watendaji wa kata. Kipekee naomba tuwapigie watendaji wa kata na mitaa makofi kwa kazi kubwa ya usimamizi wa zoezi hili. Naelewa vyema kwamba, na niungane na watangulizi wangu kuwasihi wenye viti na watendaji wa kata na mitaa katika halmashauri zote ambako zoezi hili la uhakiki wa taarifa linakwenda kufanyika kuzingatia mafunzo haya ili wawasaidie Watanzania wote. Tutapokea mafunzo, na mafunzo ya aina yoyote ni lazima mtu agraduate, mtu apate certificate. Certificate inaweza kuwa ni cheti, lakini inaweza kuwa ni uwezo wako sasa wa kudeliver, wa kutoa kile ulichokipata kwa wale wengine ambao unataka kuwafundisha. Hapo tunasema umegraduate. Yaani unakielewa kile ambacho umefundishwa na unaweza kukitoa kwa mtu mwingine na akaelewa. Na kwa sababu sasa task au kazi kubwa ni kushusha sasa katika ngazi ya chini, basi tunaomba mafunzo haya muweze kuyafuatilia kwa ukaribu sana, ili hatimaye muweze sasa kutoa kile kinachohitajika katika swala zima la uhakiki wa makazi yetu. Ndugu washiriki na wageni wote waalikwa, mkoa wetu wa Arusha unatambulika kama kitovu cha utalii ndani ya nchi yetu. Na kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, asilimia karibia 50 ya mapato ya mkoa wetu wa Arusha Yanatokana na shughuli za utalii. Na kwa kutambua umuhimu huo, miongoni mwa mipango ya mkoa ni kuboresha huduma za utambuzi ili kujenga mazingira rafiki na kuongeza usalama kwa watalii na wageni wanaokuja mkoa wa Arusha. Na niseme ni mkoa pekee kwa sasa unaopokea wageni kutoka nje ya nchi. Wageni ni wengi sana. Kwa hiyo swala la kutambua eneo mgeni anataka aende akalale au apate chakula ni jinsi gani tutakapokuwa tumeimarisha swala zima la usalama. Kwa hiyo wageni tuwapokee na tutaendelea kuwapokea kwa sababu kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Rais kubwa ya kutangaza Tanzania na vivutio vyake imezaa matunda makubwa sana, na ni sisi wenye viti, ni sisi watendaji kuhakikisha kwamba wageni wale wanapata huduma iliyo bora, wasibabaike wanakwenda wapi. Ni sisi sasa tuweke utaratibu mzuri wa kuwaongoza wageni wetu. Nchi nyingine kama nilivyosema, kamera itakufanya wewe mwizi wala usisogelee eneo hilo, kwa sababu kamera zinapokezana. Kamera hii inaweza kupokea na kamera iliyoko pale chini karibu na soko la Kilombero, soko la Kilombero ikapokezana na soko la Samunge, Samunge likapokezana na kamera iliyoko Unga Limited, Unga Limited hadi hivyo. Sasa zile kamera, uzuri wa zile kamera zinaweza zikakusoma wewe unaofanya uhalifu, labda unafanya tendo ambalo sio sahihi, kamera zinaweza zikakusoma. Na kiupekee nimshukuru sana kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha kwa zoezi hili kubwa, naomba tumpongeze sana kwa kumpigia makofi. Endapo tutahakikisha taarifa za anwani na makazi ndani ya mkoa wa Arusha ziko sahihi na zinauishwa kila wakati, sio tu tutachochea kasi ya matumizi ya mfumo wa NAPA kwa watalii, bali tutawezesha nchi yetu kunufaika na fursa za uchumi wa kidijitali. Nafikiri mfumo wa NAPA nafikiri tunaufahamu, na kama tujaupata vizuri, nafikiri wakubwa wetu hapa ambao tumetuletea mafunzo watatufunza jinsi gani ya kutumia mfumo wa NAPA ambao unarahisisha kujua uko wapi, umesimama eneo gani na unataka kwenda eneo lipi, kwa kutumia simu ya kiganjani kufanya kazi hiyo kwa urahisi kabisa.
Utakumbuka kuwa viongozi wetu wakuu walishaelekeza kuanza kutumia anwani za makazi kama hitaji la msingi katika kutoa na kupokea huduma. Na hivi karibuni tumepokea maelekezo ya kwamba vibali vyote vya ujenzi vinavyotolewa nchini lazima vionyeshe anwani ya makazi na kiwanja husika, ili mmiliki anapomaliza ujenzi wake aweze kubandika kibao cha namba ya nyumba yake. Hivyo tunapaswa kuhakikisha swala la anwani za makazi linapewa kipaumbele ili kuweza kutekeleza maelezo ya viongozi wetu katika maeneo yetu. Lakini nitoe tu kama angalizo ni kwamba sisi kama ofisi ya TAMISEMI tumekuwa mstari wa mbele, na hata katika ujenzi huu wa mfumo wa NAPA timu ya wataalamu kutoka TAMISEMI ilishiriki, lakini pia hata katika ukusanyaji wa taarifa. Na hapa tulipo, ndugu mgeni rasmi, tupo katika zoezi la, kwa kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano, tupo katika zoezi la ukusanyaji wa property tax kupitia mfumo wa NAPA. Na hii imesaidia sana na hata kupunguza gharama, kwa sababu kama isingekuwa mfumo wa NAPA ilibidi sisi tuanze upya kupita kila nyumba kukusanya taarifa za majengo.
Bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.